Hongera tu nini Yanga kwa sababu wameshinda, wana timu nzuri, Simba pia wana timu nzuri, lakini wote wawili hawawezi kuingia kwenye finali.
Okay, unahisi kwa nini Simba ameshindwa leo kwenye mchezo wa leo? Kuna makosa gani ambayo umeyaona kama mchezaji ambaye ulikuwa unaona nje mpira jinsi ambavyo ulikuwa unachezwa?
Kwa kweli siwezi kukwambia kuhusu wachezaji au kwenye plan mbaya kwa kocha au nini, kwa sababu kocha anapanga kwenye mechi, lakini kuna tofauti ya mazoezi na uwanjani. Kwa hiyo labda there was some mistakes from the players, but everybody was good today. Yes, Yanga wamefanya usajili vizuri sana na Simba pia, lakini I think bado msimu ya 2022, 2024 Bado hajaanza.
24 ya.
Kwa hiyo tunasubiri, maybe at the end of the season kila kitu itabadilisha, so tunasubiri. Nataka kukwambia kitu, nilikuwa Yanga, nilikuwa Simba, lakini kwa kweli nilikuwa nafurahi sana kucheza Simba kwa sababu I think I felt okay, nitaongea Kiingereza hapa.
Ulikuwa Yanga? Yeah, it's okay, it's okay.
I felt so much love at Simba. So much love at Simba. So I've played with a lot of players from Yanga and from Simba. But Yanga players, the management, Healthy, GSM, Arafat, everybody, they loved me, the players, they loved me, everybody.
Okay.
Walikuwa wananipenda sana. Na pia Simba, Mo Dewji, Try Again, Patrick, the team manager, Matola, wote, wachezaji wote walikuwa wananipenda, but I was really happy that time nilikuwa nacheza Simba.
Okay.